Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ni bidhaa ya kale yenye historia na utajiri, hivyo ilithaminiwa katika nchi za Mashariki ya Kati na Afrika na hata huko India na Mesopotamia miaka elfu kadhaa kabla ya enzi yetu. Je, unafahamu hapa naongelea bidhaa gani? Basi hapa nazungumzia bidhaa maarufu kabisa ya zao la tende. Pia matunda haya yanaonyeshwa kwenye fransko ya Babeli ya kale, yanatajwa katika Biblia na Korani. Na wote kwa sababu tarehe ndogo ni chanzo cha nishati kubwa na msaidizi kwa wale ambao wanataka kudumisha afya zao. Lakini wanawake wajawazito wanaogopa matunda haya. Lakini pia kwenye matumizi ya tende na maziwa ni muhimu pia vizuri sana kwa afya zetu, ambapo husaidia sana kuongeza nguvu na kuchangamsha mwili hasa katika idara ya kula kitandani. Lakini pia tende ina virutubisho muhimu vinavyosaidia kupunguza nafasi ya kupata saratani. Na vyakula hivi vina virutubisho vingi ikiwemo vitamini A, B na C, pia nishati au karisna na madini kama vile magnesium, potassium, phosphorus na kadhalika, ambapo hivi vina faida mbalimbali katika miili yetu. Kiujumla, tunafahamu kwamba huu mchanganyiko wa tende na maziwa ni muhimu sana kwa binadamu, kwa kuwa huupa mwili lishe muhimu, hivyo huboresha afya zetu hasa za uzazi. Hata hivyo, baada ya hilo, pia tende ina protini nyingi, hivyo basi huwa na faida maradufu zinazotumika kwa kuchanganywa na maziwa ambayo pia yana protini nyingi. Pia tende zina kiasi cha lehemu, hivyo zinapokuwa na maziwa husaidia watu jinsia zote, yaani wanawake na wanaume, hasa katika afya ya uzazi. Pia juisi yake ina faida nyingi katika mwili wa binadamu. Zipo juisi za aina mbalimbali ambazo zinatokana na mimea na mizizi iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini juisi ya tende ni miongoni mwa juisi zilizojizoelea umaarufu mkubwa hasa katika kurekebisha tatizo la nguvu za kiume. Hivyo kisayansi, tunda hilo limethibitika kusheheni madini na vitamini nyingi kiasi cha kufanya liwe na faida nyingi kiafya. Na hapa tuangalie faida saba za kula au kunywa juisi ya tende. Faida ya kwanza, husaidia kuongeza sukari kwa mtu aliyefunga. Hivyo mtaalamu wa lishe Juliana Majaliwa anasema mtu aliye kwenye mfungo mara zote huwa kiwango chake cha sukari mwilini hupungua na hutakiwa kuirejesha tena kwa kula vyakula mara tu anapotakiwa kufuturu. Pia tende husaidia kuimarisha na kuboresha mfumo wa usagaji wa chakula tumboni, hivyo ni rahisi kuondokana na matatizo ya ukosefu wa choo au matatizo ya kupata choo kigumu kinachosababisha maumivu wakati wa kujisaidia. Pia tende husaidia kupata virutubisho vya amino asidi ambavyo ni muhimu mwilini, hivyo mwili huweza kupata aina mbalimbali za madini na vitamini za kutosha ambazo zinapatikana kwenye tunda hili maarufu ambalo lina kiasi kidogo cha mafuta yasiyo na lehemu. Na faida ya pili, tende husaidia kuimarisha moyo. Inashauriwa kuiloweka tende kwenye maji kwa usiku mmoja na asubuhi kunywa maji hayo pamoja na tende zilizolowekwa baada ya kuondoa mbegu. Ukifanya hivyo mara mbili kwa wiki, moyo wako utakuwa imara. Na faida ya tatu, husaidia kwa watu wenye matatizo ya kukauka damu. Wataalamu wanasema kwa mtu mwenye tatizo la kukauka damu mwilini, yani anemia, anaweza kupata auheni kwa kula tende kwa wingi ambayo ina kiwango cha kutosha cha madini ya chuma ambayo huhitajika katika utengenezaji wa damu mwilini. Huku wakati vitu vingine vitamu vinadaiwa kuwa huozesha meno, lakini wataalamu wa tiba lishe wanasema utamu wa tende huzuia uozaji wa meno. Na faida ya nne, tende huondoa tatizo la nguvu za kiume. Kwa matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume, basi unaambiwa kuwa mchanganyiko maalum wa tende, maziwa, asali na unga wa iliki vinaweza kuondoa tatizo hilo. Hivyo chukua kiasi cha kiganja kimoja cha tende, loweka kwenye maziwa ya mbuzi kiasi cha lita 1. Ziache zilowane, kisha zisage kwenye maziwa hadi zichanganyike. Weka vijiko vitatu au vinne vikubwa vya asali pamoja na nusu kijiko cha chai cha hiliki. Kisha kunywa mchanganyiko huo kila siku hadi utakapona mabadiliko ya kuridhisha. Faida ya tano, tende ni dawa. Tunaelezwa kuwa tende ni dawa ya unene, na kwa wale wenye matatizo ya wembamba wa kupindukia wanatakiwa kuongeza uzito, hivyo ulaji wa tende kila siku unaweza kuwasaidia. Lakini pia mtaalamu wa tiba ya mimea Jafet Liatu Anasema tende hutibu pia saratani ya tumbo. Na faida ya sita, husaidia pia kuondoa hali ya ulevi. Kwa wale wanaokunywa pombe, matumizi ya tende mara kwa mara husaidia kukata hamu ya kutumia kilevi cha aina yoyote ile. Na faida ya saba, tende husaidia kuchelewesha dalili za uzee. Hivyo husaidia kurekebisha ngozi na kuondoa mabaka ya kuungua na jua. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya sharubati ya tende, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.